Hey, mambo vipi? Kwa majina wananiita Dully Pishi, ni director, ni actor, pia ni script writer na content creator. Karibu tena katika kipindi chetu cha Support Bongo Movie TZ. Mada yetu ni ile ile biashara. Kwa nini biashara? Kwa sababu biashara ndio kila mtu ameamua kuchagua nini afanye. Lakini leo tutaongelea biashara ambayo ya wasanii. Wao wameamua biashara yao kuifanya katika mitandao ya kijamii. Wameamua kufanya katika mitandao ya kijamii kutokana na teknolojia imekuwa. Maana miaka ya zamani tulikuwa tumeshazoea tunanunua kazi kupitia CD, tunanunua kazi kupitia flash, lakini leo hii kwamba simu yako imegeuka TV. Imegeuka TV kwa sababu zile kazi ambazo tulikuwa tunaangalia katika TV sasa zimehamia mtandaoni, na zimehamia mtandaoni kutokana na teknolojia imekuwa. Wasanii wengi sasa hivi wanafanya kazi na wanafanya kazi lengo kazi zao zionekane. Lakini sasa mashabiki wamekuwa ni watu ambao wakuvunja moyo. Wakuvunja moyo vipi? Mtu anaweza akatumiwa kazi kupitia mitandao ambayo yeye yupo, lakini akawa sio mfuatiliaji. Jamani, tuacheni tunasema ni tuacheni uselfish. Msanii kukutumia wewe kazi yake amekuheshimu, pia anataka uone kipaji chake. Sasa kama wewe hutaki kumsapoti au hutaki kuangalia kazi yake, unakuwa pia kwanza sio uzalendo, lakini pia unafanya ndoto za huyo msanii kufa, kwa sababu msanii akiwa hafanyi kazi, kipaji pia nacho kinakufa. Kipaji lazima kikue, lazima kifanye kazi, na hizo kazi ambazo anazozifanya lazima zitakuwa tofauti tofauti. Ule tofauti tofauti ndio unaofanya msanii aonekane anazidi kuprove kwa hicho ambacho anachokifanya. Mashabiki, tuwasapoti wasanii wetu, tujue kwamba wameamua kazi zao kuzifanya mtandaoni. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba wewe ukiwa na bando lako utenge muda uanze kuangalia kazi ambazo wewe unatumiwa linki na kazi ambazo wewe unaziona, hususani kwa makava, hususani kupitia mitandao mengine ikiwemo WhatsApp, Facebook, TikTok, Instagram. Huko kote msanii anajaribu kuweka kazi yake ili upate kuiona na kuijua. Kwa hiyo shabiki kama shabiki ni kutenga muda wako na kuangalia hiyo kazi, kwa sababu zama zimebadilika, teknolojia imekuwa. Hizo hizo kazi ndo hizo hizo ambazo muda mwingine zinaonekana TV na muda mwingine zinaonekana katika hiyo mitandao. Kwa hiyo basi ni jukumu lako kufuatilia, ni jukumu lako kuangalia, ni jukumu lako kupotezea mawazo, kwa sababu hizo kazi zinagusa hisia, zinagusa maisha ya watu, zinagusa changamoto za watu.
Pia unaweza ukajifundisha kitu, pia unaweza ukapata kitu kupitia hiyo hiyo kazi ambayo wewe umeiangalia, kwa sababu sanaa inaelimisha, na kuelimisha lazima uone yale matukio ambayo yamefanyika, ili mradi wewe yasije yakakutokea matukio kama hayo. Kwa hiyo mi niseme asanteni, tuendelee kukutana katika mada nyingine ya biashara. Usisahau kulike, kucomment. Kama umeangalia kazi, basi kwa kile ambacho ulichokiona unaweza ukaongea, sababu pale kuna sehemu ya kukomenti. Kwa hiyo andika, ila usiandike tu matusi, kwa sababu matusi sio mazuri. Na unapoandika matusi, hata huyo msanii pia kutukana anajua, ila kutokana na anajiheshimu anakuwa hawezi kukujibu. Kwa hiyo tuwapende wasanii wetu, tupende kazi zao.